Basi mtazamaji wa runinga ya Tinker TV, niite mtumishi wa Mungu Prophet Stephen Juma. Nachukua nafasi na wakati huu masaa haya kukukaribisha katika ibada ya huu mwezi wa nane. Huu ni mwezi wa nane, tarehe 17 niko na ibada ya kumaliza kesi, ya kuwithdraw kesi. Nataka kutoa kesi zote siko kwa boma yenu. Katika boma yenu mna makesi ya watu kuolewa mkirudi, tutakuwa tunamaliza hiyo kesi, watu wa boma yenu wote waolewe. Namba 2, tutakuwa tunatoa kesi ya umaskini. Boma yenu ni maskini sana, kijiji yenu hiyo yenu nyinyi ndio maskini. Mumesoma lakini ndio maskini, mko na kesi ya kukaa umaskini. Tunaenda kufanya hiyo ibada tarehe 17, usikose. Kesi ya tatu, uko na kesi ya kuchukiwa na watu. Boma yenu mmechukiwa, mumesoma lakini hani wewe mahali popote unaenda, kazini, kwa kazi unachukiwa kwa sababu una hiyo roho, umetupiwa hiyo madhabahu. Tunataka kumaliza kila kesi iliyo kwa maisha yako. Uko na kesi ya kukosa kupata mtoto, wenzako wanazaa, wewe uzai. Kuja kwa hiyo ibada. Utangu uanze kusema ndanunua shamba, ndanunua, ndanunua shamba, ndanunua, ndanunua shamba, ndanunua, ndaolewa, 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 ndanunua gari, hiyo kesi zote tarehe 17 ninafanya ibada ya kuondoa kesi. Nataka nikuondolee kesi zile baba yako alikufa akakuachia. Nataka nikuondolee kesi ya shamba. Nataka nikuondolee kesi zile umefungwa kiroho. Nimefunuliwa na malaika wa Bwana. Wakenya wengi mna kesi sana. Kuna mtu alikupeleka kwa wachawi. Kuna mtu alikupeleka kwa wachawi akakutupia kesi. Yaani uko na makesi isiyokuwa na mbele na nyuma. Tarehe 17 nimekukaribisha wewe ule hauna mtoto. Wewe uko na kesi ya magonjwa. Uko na kesi ya miguu zinafura, miguu zako zinafura tu. Yaani miguu zako zinafura tu. Kwa boma yenu makesi haishi. Kesi, yani vijana wanaoa, wanawacha mabibi. Mama unayeniona, mzee unayeniona, kwanza wewe mzee nakuona, wewe mama nakuona, usikose hiyo ibada ya kufuta kesi. God bless you. Karibu sana, tufute kesi zote ziko kwa boma yako, watoto wako wabarikiwe. God bless you. Hata mama yangu atakuja. Wale mnatoka kona zote, uko na kesi gani wewe? Uko na kesi gani? Unaolewa, unarudishwa. Unaolewa, unarudisha. Usikose ibada. Usikose ibada. Kuja hiyo ibada wewe umeniangalia wewe. Na unikujie na sadaka, usikuje mikono mitupu hapa kuondolea kesi.